Grace Nganga, KTN News, Nairobi.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wamelalamika kuhusu kuongezeka kwa gharama ya maisha huku serikali ikiwa haifanyi chochote kurekebisha hali hiyo. Viongozi hao wa Azimio wamekosoa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto, haswa baada ya utawala wake kuahidi Wakenya kupunguza gharama ya maisha kwenye kampeni zao kabla ya uchaguzi mkuu. Serikali iliongeza bei ya mafuta siku ya Ijumaa, hali ambayo imewalazimisha kukaza mkanda wa uchumi hata zaidi.
Sisi tumesema wakati huu hatutakuwa na maandamano, bali tutakuwa na njia ingine ya kuambia serikali kama mmechoka na kazi, ondoka. Kweli? Si ndio? Kwa sababu si mnajua sisi tunaweza. Si tunaweza? Kwa hivyo tuko tayari wao wafanyie wananchi kazi, na wakishindikana si tuko hapa.
Kwa historia ya taifa la Kenya hakuna siku mafuta imepita shilingi 200. Leo hii mafuta ni shilingi 211. Walituambia kwamba serikali hii inaingia kusaidia wale watu wako chini. Mimi najua kwa mfano, hata mimi Mungu aliniinua, mimi sikuwa mdosi nikizaliwa, hata si tulikuwa hapa chini. Na kitu kimoja ambaye tulikuwa tunatumia wakati ule ni mafuta taa. Mafuta taa, ukiwa wewe ndio mtu hapa chini, hiyo ndio kitu muhimu sana kwako. Kupika, kuosha, kuwasha taa na mambo mengine. Sasa leo naambiwa mafuta taa ni shilingi 203. Ruto akifikiria anaumiza Sifuna, mimi siumii. Hey, anaumiza wale watu ambao walimchagua yeye. Na kitu kinatuvunja moyo zaidi ni kwamba wanaongea na kiburi, wanaongea na majivuno, wanaongea na madharau. Kwa sababu inakuwaje ulimi yako inabadilika wakati unaomba kura na wakati umeingia pale unaongelesha wananchi vile unataka.
Naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula amemtaka Rais